Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Richard Ngaila, natokea Global Radio na TV. Nina maswali na ushauri pia. Kwa waziri wa kilimo, Tanzania tunafanya kazi nzuri pia, na hata kwenye kilimo tunaonesha mikakati ambayo siku moja tutajikwamua. Lakini ni lini Tanzania tutapata umaarufu mkubwa duniani kupitia zao fulani ambapo hilo zao sisi tusipolizalisha dunia itaathirika? Kwa mfano tumekuwa tukiona mfano mataifa mengine yakiingia kwenye migogoro, products ambao wanazalisha na sisi wengine ambao tupo kwenye mgogoro tunaathirika. Mfano unahitaji Ukraine wanazalisha ngano pia, lakini unashangaa na mataifa mengine yanaathirika. Ni lini Tanzania tutazalisha zao ambalo kama tukiingia kwenye mgogoro na Afrika au dunia itaathirika kwa sababu ya Tanzania? Nafikiri hiyo itakuwa kubwa sana. Na jambo jingine, tunazungumza kilimo, tunasahau migogoro ya ardhi. Waziri wa mifugo yupo hapa, Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa kilimo yupo hapa. Wizara ya mifugo na Wizara ya Kilimo ni wapi wanakutana ili kuhakikisha wanaondoa migogoro ya ardhi? Kwa sababu ukitaja migogoro ya ardhi unataja wafugaji, unataja wakulima, ambapo wapo separated kwenye wizara mbili tofauti.
Asante sana. Maswali mazuri, tutarudi tena kwa round 2.
Jambo jingine ambalo nitaka niseme ni kwamba ameuliza brother hapa, bidhaa gani Richard, sisi Tanzania ni bidhaa gani tukiamua kufanya, either tusiseme kwamba tumepata matatizo, lakini tukiamua kwamba ile bidhaa tusiiuze, je, kutatokea nini? Nyinyi ni wanahabari. Siku tukisema leo haturuhusu export ya mahindi, nchi zote zilizoko Jumuiya ya Afrika Mashariki na baadhi ya nchi zinazotuzunguka zitapiga kelele. Tukisema leo haturuhusu export ya mchele, nchi nyingi za Afrika ambazo zinanunua mchele kutoka Tanzania zitapiga kelele. Tukisema leo sisi tunazuia export ya maharage kwenye jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki na hizi nchi zilizoko katika ukanda huu wa SADC, ukiitoa South Africa, watu wa Wizara ya Mambo ya Nje watapata shida sana. Kwa hiyo yapo mazao ambayo tukisema hatuuzi tutaingia kwenye global, itakuwa ni issue. Kwa hiyo yapo mazao ambayo kama nchi tunafanya vizuri na ni malengo ya serikali na ndio mwelekeo wa serikali. Sisi sasa hivi kama serikali, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tunaondoa ile dhana inayoitwa mazao ya chakula na mazao ya biashara. Mazao yote ya kilimo ni ya biashara. Yaani mkulima anapoenda kulima mpunga is no longer kwa ajili ya nutrition tu ya kula yeye na familia yake, ni biashara yake. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wa serikali. Mnaweza mkaona kwa mwaka jana tume export zaidi ya tani 405,000 za mahindi, tuna export zaidi ya tani 400,000 za mchele. Kwa hiyo growth yetu ya export ya mazao ya chakula imeanza kuwa kubwa kuliko in terms of volume kuliko hata pamba ambayo tumekuwa tukijivunia nayo kwa muda mrefu. Ataliongelea na mwenzangu Ulega swala la migogoro ya ardhi. Swala la migogoro ya ardhi sio tu swala la waziri wa kilimo na waziri wa mifugo peke yake. Ni swala mtambuka, linahusisha serikali za mitaa, linahusisha wizara ya ardhi, na sasa hivi serikali inafanya program kubwa ya demarcation na kufanya planning ya mipango miji na kuweza kuondoa haya matatizo yapo. Migogoro ipo inayotuhusu kati ya wakulima na wafugaji, ni migogoro ya ardhi, lakini vile vile ni migogoro ambayo inatokana na tatizo la maji na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo serikali inachukua hatua mbalimbali, kwa sababu tatizo sio eneo, tatizo lililoko ni kwa nini mkulima na mfugaji wanagombana. Mfugaji anafata nini kwa mkulima? Hili ndio jambo ambalo kama nchi na sisi wawili tumekubaliana na wenzetu wa Wizara ya Mifugo kwamba tusijadili mgogoro, tujadili kwa nini watu wanaenda kwenye mgogoro. Na ukiangalia mara nyingi ni malisho, mara nyingi ni maji.
Kwa hiyo serikali mfano mwaka huu tunajenga mabwawa zaidi ya 100 katika mwaka huu wa fedha, na mabwawa yote yatakuwa na outlet kwa ajili ya water trough ya mifugo. Mkiangalia hata programs zinazofanywa na Wizara ya Maji, wanaweka maeneo kwa ajili ya mifugo kupata maji. Kwa hiyo tukianza kutatua zile changamoto zinazowahusu wafugaji, kuwafata wakulima walipo, hilo litakuwa mwelekeo, na Wizara ya Mifugo wataelezea program zingine wanazofanya.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.